Ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Elasto Matingo Lubela, katibu wa jimbo la Mbeya Vijijini. Napenda kuwakaribisha leo, tuko hapa ofisi za jimbo la Mbeya Vijijini kwa ajili ya presi kuhusiana na no reforms no election. Kwa hiyo leo tuko na presi ambayo mwenyekiti wa jimbo ndio atakuwa mzungumzaji. Kwa hiyo niwakaribisha ndugu waandishi wa habari kwa ajili ya kufikisha ujumbe huu kwa wanachama wote na wananchi wa jimbo la Mbeya Vijijini na wengineo ili waweze kupata press ya leo ambayo itasimamiwa na mwenyekiti wa jimbo. Kwa hiyo nisiwe na maneno mengi, moja kwa moja niende kumkaribisha mwenyekiti wa jimbo ambaye ndio mzungumzaji. Karibu sana mwenyekiti wa jimbo.
Asante. Kwa majina ninaitwa Getruda Japhet Lengesela, ni mwenyekiti wa jimbo la Mbeya Vijijini. Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu kwa kunifikisha siku ya leo, nina afya tele, lakini pia ninawashukuru waandishi wa habari kwa kufika kutusikiliza wana Mbeya Vijijini. Mungu awabariki sana. Nimewaiteni waandishi wa habari tuzungumze machache juu hasa ya jimbo letu la Mbeya Vijijini na mustakabali mzima kuhusu no reform no election. Msimamo wetu wa jimbo bado tunaendelea kusema no reform no election. Tutasimamia hayo kwenye jimbo letu na hatutobadilika. Na tutaendelea kusimamia maazimio ambayo sisi kama wajumbe wa mkutano mkuu ambao tulikuwa tumeazimia. Na ninachosema no reform no election sio maazimio ya Tundu Lissu, sio maazimio ya Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa, ni maazimio ya nchi nzima ya wanachadema wote, lakini ni maazimio ambayo tumeazimia sisi kama Mbeya Vijijini kuhusu no reform no election. Kwa nini tunasema no reform no election? Tumepitia changamoto sana kwenye chaguzi zilizopita, nyinyi wananchi ni mashahidi sana. Mkurugenzi wa uchaguzi, msimamizi wa uchaguzi anatupigia simu kwamba anahitaji majina ya mawakala. Sasa hao mawakala ambao yeye anakwenda kuwaapisha, maana yake wanawajibika kwao, hawawajibiki kwetu kwa sisi viongozi. Maana yake inakuwa sasa sio uchaguzi, unakuwa ni uchafuzi. Kwa hiyo nchi yetu tunaingia kwenye uchaguzi ambao tayari unakuwa uchaguzi ulishafanyika. Kwa mfano sasa hivi amezungumzia huyu aliyekuwa katibu mwenezi wa CCM. Amezungumzia watumishi wanapita kwenye kaya zetu, na hiyo ni shahidi, ni iko sawa kabisa, kwa sababu watumishi wanapita kuchukua namba zetu za NIDA, kuchukua namba zetu za vitambulisho vya mpiga kura, wanazichukua ili wazifanyie nini? Kwa sababu kwenye mfumo sisi tupo, kama wanazihitaji namba za makazi, wana uwezo wakazungumza na huyo msimamizi wa hizo namba za NIDA, lakini wanatufata kuchukua namba zetu za NIDA kwa sababu wao wanataka wao wanapiga kura mapema. Kwa mfano sasa hivi amesema kama alivyosema huyu ndugu yetu mwenezi Polepole. Kwa hiyo niseme kwa Watanzania wenzangu, tusirubunike na mfumo wa CCM, kwa sababu CCM kama sasa hivi mnavyoona kura wameshazipiga mapema, vitambulisho vya NIDA manyumbani kwetu wamevifata, vitambulisho vya wapiga kura wameshavifata, wamechukua zile namba wakidai kwamba wanakuja kutuletea mambolea. Lakini huu ni uhuni mtupu kwenye taifa letu la Tanzania. Tunadai tume huru kwa sababu ya mambo maovu ambayo yanaendelea kwenye taifa letu. Mambo maovu yanayoendelea kwenye taifa letu hususan kutekwa kwa vijana wetu. Wanatekwa baba zetu, wanatekwa mama zetu, wanatekwa vijana wetu. Tumehangaika na kesi ya Mdude hapa kupotea, tumehangaika kwa muda mrefu sana. Lakini serikali inakwambia haijui. Sasa kwenye hii nchi jamani, tunaambizana kwamba eti serikali haijui mtu alipo. Hii ni kitu kinachoeleweka kweli? Ni kitu ambacho taifa letu tunapaswa kusimama kidete kutetea taifa letu, kwa sababu kama mtu anapotea haonekani. Hivi leo hii tuseme tu jamani, amepotea rais. Hivi kweli inawezekana eti asijulikane kwenye Tanzania rais hayupo? Amepotea Kassim Majaliwa kwenye taifa hili. Hivi inawezekana kweli asipatikane kwenye hili taifa? Ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo Waswahili wanasema ndondondo si chululu. Haya mambo yanayoendelea madogo madogo ya kuumizana, ya kutekana, ya kupigana, ya kugombana, tunasababisha migogoro isiyokuwa ya lazima. Mwisho wa siku tunaweza kuliingiza taifa letu kwenye machafuko. Kwa hiyo niseme Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia, wewe ni mama na ni mwanamke kama sisi. Tunakuomba haya mambo yanayoendelea kwenye taifa letu, wewe unaweza ukasimama na Mheshimiwa Tundu Lissu mkakaa pamoja bila kujali wakina nani wamekuzunguka wako nyuma yako. Kwa sababu hivi sasa hivi unasema unaingia kwenye uchaguzi, unaingia kwenye uchaguzi kwenda kupambana na nani?
Unakwenda kwenye uchaguzi unaenda kushindana na nani? Maana yake tunachokijua sisi CCM mmeshapiga kura za maoni, nyinyi imetosha, maana yake mmeshashinda. Kwa sababu sisi tukaenda tukapiga kura, tunakwenda kumpigia nani? Hatuna sababu sisi ya kwenda kupiga kura, na ndio maana tumesema bila mabadiliko hatutokwenda kwenye uchaguzi. Na sababu ambazo tumeziweka mezani kwamba lazima sheria zibadilishwe. Msimamizi wa uchaguzi abadilishwe, watu hao wanaokwenda kusimamia mambo ya uchaguzi, sijui walimu, sijui watendaji, hao watu wanapaswa kubadilisha, ndio wabadilike ili na sisi tuingie kwenye uchaguzi. Huwezi ukaingia kwenye uchaguzi chama kimoja, ni kitu kigumu sana, ambalo Mama Samia, haya mambo kama unayaona, hao watu wanaokushauri kwamba lazima tu uingie kwenye uchaguzi, lazima tu uingie kwenye uchaguzi, haya mambo sio mazuri kiukweli, hayaleti afya kwenye jamii, hayaleti afya kwenye nchi yetu ya Tanzania. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Rais, inawezekana kabisa umezungukwa na watu ambao hawastahili, umezungukwa na watu wabaya ambao hawakupi ushauri mzuri. Umeona? Unaweza kabisa ukasimama ukasimamia nafasi yako wewe kama mwanamke. CCM ni watoto wako, Chadema ni watoto wako, ACT na vyama vingine wote ni watoto wako. Upasi kubagua watoto. Ulishai kuona wapi mama anabagua watoto wake? Leo unaingia kwenye uchaguzi, unafurahija watoto wako wengine wako pembeni? Unaingiaje kwenye uchaguzi ambao watoto wako mwenyewe wako pembeni? Unacheka na watoto wa upande mmoja, watoto wa upande mwingine wanalia. Leo hii watu wengine wamehama, wameenda kwenye chama kingine cha umma, wamekwenda sio kwa kupenda, wamekwenda wana maumivu. Hawakutegemea hichi kitu ambacho kitatokea. Usitake kuumiza watoto wako, ili taifa tumekupa, ni Mungu alikupa taifa. Leo umesimama kwenye hiyo nafasi, watoto wako wengine wanaangamia. Hawa watoto wanaolia kila siku unawapeleka wapi? Nani watoto wako? Na kama Mungu alikupa nafasi uisimamie, simama kama mwanamke. Mwanamke ni jeshi la mtu mmoja, mwanamke ni jeshi kubwa, mwanamke tunaamini kuwa anaweza. Ukisoma habari za kina Esther, mwanamke ambapo alifanya mambo makubwa. Tunaona wakina Debora kwenye Biblia walifanya vitu vikubwa. Sasa wewe kama mwanamke simama kwenye nafasi yako. Tuna rais mmoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Simamia kwenye nafasi yako. Usibabaishwe na mtu, usisikilize ya watu. Simama, angalia, hivi ninachokifanya ni sahihi? Je, hivi nikiingia kwenye uchaguzi watoto wangu wengine maumivu hayapeleke wapi? Je, leo Mheshimiwa Rais tunaweza kwenda kumlilia nani? Kama mama yetu mwenyewe umetutupa sisi, tumekuwa kama watoto yatima. Tumekuwa kama watoto tusiostahili, lakini mama yetu upo. Lazima mwanamke usimame kwenye nafasi yako. Leo umesimama, kuna watu wanasema mama, nenda tu, hata usipokutana na Chadema ingia kwenye uchaguzi, nenda hivyo hivyo, wewe fanya tu. Nakwambia hao watu hawakupendi, kwa sababu hakuna mzazi ambaye anaweza kuwagombanisha watoto wake, mama na mtoto, hayupo. Ukiona kuna mtu anakushauri anasema sisi tuingie tu kwenye uchaguzi hata bila Chadema, ujue huyo hana nia njema na sisi, hana nia njema na wewe. Wewe kama mama simama kwenye nafasi yako, angalia watoto wako.
Asante. Naomba ni washukuru waandishi wa habari kwa ajili ya hii press conference ya leo. Niwapongeze kwa juhudi zenu za kutufikishia ujumbe tunaohitaji hasa sisi watu wa chama kuwafikia Watanzania. Lakini pia nishukuru mwenyekiti kwa press ya leo aliyoitoa, na imani imewafikia wananchi wote na wanachama wote Tanzania. Kwa kumaliza niseme niendelee kuwakumbusha wanajimbo la Mbeya Vijijini, nikizingatia tamko la makamu mwenyekiti taifa wa chama ametangaza kusema tarehe 7 ya mwezi wa 9 kutakuwa na azimisho la kuwakumbuka wahanga wetu. Kwa hiyo siku hiyo tutakuwa tunawakumbuka watu wote waliotekwa, waliouawa, ukizingatia Mbeya Vijijini sisi ni wahanga, hasa jimbo hili la Mbeya sisi ni wahanga, wamepotea watu wengi na pia waliouawa ni wengi. Kwa hiyo naomba niwatangazie wanachama wote wa Mbeya Vijijini na wengineo siku hiyo ya tarehe 7 Septemba waweze kufika, hasa watakapopewa wito, ukizingatia mwenyekiti taifa alisema tarehe Sehemu ya kukutania kitaifa itasemwa, lakini pia na sisi kijimbo baada ya tamko la kitaifa tutatoa sehemu ya kukutania. Kwa hiyo niseme niwakaribishe wote mkiamini kusema hakuna aliye salama na nchi yetu wamenyamaza kimya, na nafikiri wakiendelea kunyamaza siku hiyo ya maadhimisho viongozi taifa watatoa tamko, lakini na sisi majimbo tutatoa tamko kutokana na matamko ya viongozi taifa. Niseme asanteni sana waandishi wa habari kwa kutufikishia ujumbe kwenye taifa letu. Asanteni sana.
Peoples power. No reform, no election. No reform, no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Asante sana Watanzania ulimwengu, nawapenda sana.